Hii ni Tupo Sports ya Tupo Media, mimi ni Ismail Mshana na twende tukaangazia update mbalimbali za michezo. Sasa kumezuka taharuki huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya mchambuzi wa kandanda nchini Oscar Oscar kusema Feisal Salum ni bora kuliko Pacome. Oscar anasema ni vigumu sana kumpata mfalme wa soka la Tanzania nje ya Simba na Yanga. Ni vigumu sana Jean Baleke anaimbwa sana kuliko Prince Dube. Hakuna ubishi. Huu ndio ukweli. Soka letu wafalme wote wako Simba na Yanga. Mmoja wa wachezaji waliokuwa na mwanzo mzuri msimu huu ni kiungo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Salum, bonge moja la kiungo. Hata hivyo hatoki Simba na Yanga, hapo ndipo tatizo lilipo. Huko nyuma kidogo walau walikuwa na mfalme nje ya Simba na Yanga, lakini sio kwenye kizazi hiki. Azam FC wamekwenda mapumziko ya Christmas na mwaka mpya wakiwa vinara wa ligi kuu Tanzania bara. Hata hivyo pia wengi wanaona ni kama tembo tu yuko juu ya mti, muda ukifika atashuka chini. Wamekuwa na kiwango kizuri sana. Moja kati ya wachezaji wao bora ni Feisal Salum, anaupiga mwingi sana Azam Complex, anafunga sana na kutengeneza mabao mengi msimu huu. Baada ya yote hayo, kelele zake zinaishia Chamazi, ubora wake wote haufiki mjini, hakuna anayejali. Mabao yake msimu huu angekuwa Simba au Yanga, nchi nzima ingekuwa inamuimba pengine kuliko hata Pacome Zouzoua. Hii ndio tatizo la soka letu Tanzania. Hasa unapokuwa nje ya Simba na Yanga, hakuna mtu anashughulika na wewe, wote wanabaki na timu zao mbili tu nchini. Sitaki kuweka namba za mabao na pasi zilizozalishwa mabao hapa. Najua kila mtu anazo na anazifahamu. Soka ni mchezo wa wazi, kila mtu ana maoni yake tofauti. Kwa mechi hizi chache za msimu huu, mimi nadhani Pacome amekuwa bora kimataifa, eneo ambalo Feisal Salum walitolewa mapema kabisa, huku Pacome hakamatiki. Lakini kwenye ligi yetu nadhani Feisal ni bora zaidi kuliko Pacome. Ndiye mtu aliyochangia kwa kiasi kikubwa Azam FC kuwa kileleni hadi tunaingia mwaka mpya. Maamuzi yake uwanjani yamekuwa na tija sana kwa timu. Mabao yake na pasi za mwisho zimeipa Azam FC alama 3 msimu huu. Ni mchezaji yule aliyekuwa Yanga anategemewa kwenye timu ya taifa. Tatizo ni moja tu, safari hii hayuko Simba wala Yanga. Huku ndiko aliko wananchi, mashabiki wa soka la nchi yetu. Fei Toto haimbwe tu, lakini kwa ligi yetu ilipofika hadi sasa amekuwa na mchango mkubwa kuliko Pacome Zouzoua. Tayari Azam FC ina pointi 31 baada ya mechi 13 za mwanzo. Si mwanzo mbaya, mabao 35 waliofunga na ukuta wao ukiruhusu mabao 10. Ni uwiano mzuri sana kwa timu. Moja kati ya mambo mazuri ya Azam FC msimu huu ni kuona namna wanavyozidi kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Kama waamuzi wataendelea kutenda haki, kuna namna wanaweza kuusumbua msimu huu. Na waamuzi wetu nao kuna muda wamekuwa na makosa yanayoumiza kwa kiasi kikubwa timu ndogo na kuzibeba Simba na Yanga. Sio kwamba Simba na Yanga wao hawaumizwi na makosa haya, hapana, lakini wao ndio wanufaika wakuu. Ni kweli kabisa Azam FC wanaweza kutoa ubingwa msimu huu. Sidhani kama yupo wa kuweka dhamana, na hasa kwa kutizama moto wa Yanga na namna ambavyo Simba walikuwa na kiu ya ubingwa. Uzuri wa ligi bado mbichi, lakini tayari wachezaji wa timu zimeshaanza kujipambanua. Tayari Fei Toto ameonyesha ubora wake. Tayari Yanga wanaanza kuonyesha dalili za ubingwa, kwenda kutetea ubingwa. Bado Simba wanapambana kujipata. Hakuna ubishi, huu ni moja ya usajili bora kwa Yanga msimu huu. Lakini bado nikitazama kwa hapa ligi ilipofikia, namuona Feisal Salum kama mchezaji bora mbele ya Pacome. Mwisho mwa msimu naweza kuja na maoni tofauti tofauti, lakini kwa sasa Fei Toto kwenye ligi amekuwa bora sana. Mabao na pasi zake za mwisho vinawekwa juu. Uzuri wa soka ni mchezo wa wazi na wa maoni. Najua na wewe unatazama na una maoni gani? Hivyo ndivyo aliohitimisha Oscar Oscar kuhusu ubora Feisal Salum anayekipiga huko kwa wana lambalamba. Mimi ni Ismail Mshana, ni Tupo Sports ya Tupo Media.